Kwa majina naitwa Godfrey Philemon Gotola, ni mwenyekiti wa Jumuiya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Tarime. Siku ya leo tumefanya baraza ambalo kimsingi ni baraza la kufunga mwaka, na kabla ya kusema mengi sana, naomba nipongeze sana serikali ya awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia niwapongeze wajumbe wangu wa baraza kuu hili la vijana ndani ya wilaya hii Tarime kwa hamasa kubwa waliojitokeza katika baraza letu kuu hili la wilaya. Na tumekuwa na mambo mengi sana ambayo kimsingi yamejadiliwa kwenye baraza, na mengi yalikuwa ni mambo ambayo kimsingi yana mshiko na ajenda zenye maslahi hasa kwa vijana. Na jambo la msingi ambalo nimewasisitiza vijana ni kuwa na nidhamu, maana nidhamu ndio msingi wa dira wa yote yale ambayo tumekubaliana nayo katika baraza. Lakini pia tumeandaa mipango mikakati ya kiuchumi ambapo sasa tumeboreka katika sekta na utekelezaji wa kuwa na dira ambayo itatupa mwanga katika nyanja yetu ya kiuchumi ili kuweza kuikomboa jumuiya yetu hii ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime ili isiendelee kuwa jumuiya tegemezi na jumuiya omba omba. Na hili kama mwenyekiti nimezamia kweli kufika mwakani lazima tuhakikishe kwamba tutakuwa na miradi isiyopungua miwili kwa ajili ya kuongeza tija ya uchumi katika jumuiya ya umoja wa vijana. Jambo la msingi pia nimezungumza juu ya misuguano mbalimbali ambazo ni collision za vijana kutumia kurasa mbalimbali za kimtandao kusuguana na viongozi wa chama lakini pia viongozi wa serikali. Na hii nimeelekeza na kuwakumbusha wajibu wa jumuiya ya umoja wa vijana, lakini pia dira na sera ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba vijana ni jeshi kubwa, vijana tunapaswa tuwe walinzi wa viongozi wa chama lakini na serikali, kuyasemea yale ambayo serikali imekuwa ikiyafanya, lakini pia kuwasemea vyema viongozi wa chama kwa yale mema wanayosimamia, kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi basi unafanya. Na mimi nitasimamia hilo, na tumekubaliana na vijana wenzangu kwamba sasa takwenda kuwa na taswira mpya ambayo kimsingi sasa hata misuguano hii ya kimtandao tutaanza katika utaratibu wa kuweza kuidhibiti.
Naitwa Mwita Robert Anthony Msabi, alimaarufu JP Munguli, mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Nyamisangura. Kwa kweli na vile vile pia ni mjumbe wa baraza la wilaya ya Tarime. Nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa jumuiya ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime kwa kuweza kutuhitimishia baraza hili la umoja wa vijana wilaya ya Tarime la mwisho wa mwaka. Kwa kweli nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana Godfrey Gotola. Mwenyekiti wetu kwa kweli nimpongeze sana kwa hatua hii aliyoichukua, kwa sababu ni wenye viti wachache sana wenye uwezo wa kufanya shughuli hii ya kuhitimisha baraza la mwisho wa mwaka. Nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wilaya ya Tarime, maana ameonyesha dhamira nzuri ya jumuiya yetu ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime. Mwaka wa uchaguzi utakuwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kauli moja, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana kuhusiana na uchaguzi huo, kwa kweli ametuhakikishia kwa 100% sisi kama vijana hatunaounda baraza la umoja wa vijana wa wilaya.
Kwa majina naitwa Lilian Marwa, ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya vijana ya wilaya Tarime. Kwa jinsi ninavyoiona dira ya umoja wa vijana wilaya ya Tarime, ukizingatia na kikao ambacho tumekuwa nacho leo, kikao cha baraza, naweza kuona tunaweza kuyaendea yale malengo ambayo tulikuwa nayo wakati tunaanza baraza letu toka mwanzo, na hichi kipindi cha mwaka mmoja tumeanza kujionyesha kwamba moja ya misingi yetu mikubwa ambayo tulikuwa tunasimamia ni pamoja na kuwa na umoja na ushirikiano pamoja na upendo kama vijana. Lakini pia swala lingine ambalo ili baraza limepanga kujiwekea toka mwanzo kama malengo yetu makubwa yapo baadaye ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kujisimamia kiuchumi. Na ukizingatia kikao ambacho tumekuwa nacho leo, moja ya vitu vikubwa ambavyo tumeviongelea ni pamoja na kuhakikisha ile mipango yetu ya kiuchumi tunaenda kuitekeleza. Na Tumeona mipango ambayo tayari imeshaanza. Tumekuwa na mipango tofauti tofauti ya kiuchumi. Kuna biashara kadhaa ambazo tumepanga kuzianzisha kama vijana na utekelezaji wake unaanza kuanzia mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa ninavyoona, kwa miaka 4 inayokuja mpaka tutakapokuja kumaliza muda wetu, tutakuwa tayari tuna nafasi kubwa, tuna nyanja mbalimbali za kiuchumi na mifumo tofauti tofauti ya kiuchumi ambayo tumepanga kuiendesha na kujisimamia kama vijana. Kwa hiyo miaka 5 itakapofika, tutakapokuwa tunamaliza muda wetu, tayari tutakuwa kuna vitu vikubwa hasa hasa vya kiuchumi. Kuhusiana na swala ambalo tunaliendea uchaguzi wa mwakani, ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Ushauri wangu mkubwa kwetu sisi vijana, jumuiya ya vijana, lakini pia na jumuiya zingine za chama na chama kwa ujumla, ni kitu cha pekee ambacho nafikiria kinaweza kutusaidia sisi kufika pale ambapo tunataka kufika, maana lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuchukua dola. Ni swala kubwa la msingi ni ushikamano na upendo. Tuendelee kuwa na mshikamano na upendo, lakini pia tuweze kuhakikisha tunashirikiana kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, kwenye kujaribu labda kukosoana au kuelekezana katika namna ambayo ni ya upendo, kuangalia yale mapungufu ambayo tayari tunayo, ni namna gani tunaweza kuhakikisha tuna deal na hayo mapungufu ambayo tayari yapo tunayaona, ili kuhakikisha tunafika pale ambapo sisi tunataka kufika.